Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vita vya Urusi na Ukraine, Ukraine ikifanya jambo kubwa tangu kuibuka kwa vita hivi 2022 mwezi wa pili, ni kwa mara ya kwanza Ukraine imeweza kufanya mashambulizi makubwa huko Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiri uvamizi wa kijeshi katika ardhi ya Urusi. Moja kwa moja twende Kiev, Ukraine, siku chache baada ya Ukraine kuanza uvamizi wa kijeshi wa kushtukiza katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi. Rais Volodymyr Zelensky amevunja ukimya wa serikali juu yake kwa kukiri kwa njia isiyo ya moja kwa moja hatua za kijeshi zinazoendelea kusukuma vita katika eneo la wavamizi. Maoni ya Volodymyr Zelensky yalikuja katika hotuba yake ya usiku mwishoni mwa Jumamosi. Uvamizi wa Ukraine nchini Urusi uliendelea kwa siku ya sita hadi kufikia jana Jumapili. Ni shambulio kubwa zaidi kama hilo tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake kamili mnamo mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2022 na halijawahi kutokea kwa matumizi yake ya vitengo vya kijeshi vya Ukraine kwenye ardhi ya Urusi. Uvamizi wa Ukraine dhidi ya Urusi uliipata Moscow bila kujua na ilikuwa aibu kwa viongozi wa jeshi la Urusi ambao walijaribu kudhibiti uvunjaji huo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika taarifa yake Jumapili kwamba vikosi vyake vilikabiliana na wanajeshi wa Ukraine huko Tolpino. Shirika rasmi la habari la TASS liliripoti Tolpino iko kilomita 25, yaani maili 15 kutoka mpaka wa Kiukraine. Uhamisho wa raia wanaoishi katika maeneo ya mpaka wa Urusi na Ukraine uliendelea hadi kufikia jana Jumapili. Televisheni ya serikali ya Urusi ilirusha hewani picha za watu waliohamishwa kwenye kambi ya hema katika mji wa Kursk. Kulingana na ripoti za RTR, zaidi ya vituo 20 vya makazi ya muda vimeanzishwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuwakimu watu waliohamishwa. Malengo kamili ya operesheni hiyo bado hayajaeleweka na maafisa wa jeshi la Ukraine wamepitisha sera ya usiri, labda ili kuhakikisha mafanikio yake. Wataalamu wa masuala ya kijeshi wamesema kuwa kuna uwezekano nia ya kuondoa hifadhi za Urusi kutoka katika mapigano makali katika eneo la mashariki mwa Ukraine la Donetsk, huku mshauri wa rais akipendekeza kuwa inaweza kuimarisha mkono wa Kiev katika mazungumzo yoyote yajayo na Urusi. Lakini msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema siku ya Jumapili kwamba Ukraine inaelewa vyema kwamba mashambulizi ya hivi karibuni hayana maana yoyote kwa mtazamo wa kijeshi. Utawala wa Kiev unaendelea na shughuli zake za kigaidi kwa madhumuni ya kutishia watu wenye amani Urusi, aliongeza hivyo Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, kufuatia mashambulizi ambayo yanaendelea. Moto kwenye kiwanda cha nguvu cha Zaporizhia. Wakati huo huo, moto katika eneo la kiwanda cha nishati cha Zaporizhia kinachokaliwa na Urusi uliripotiwa na maafisa wa Ukraine Jumapili jioni. Kulingana na Yevhen, mkuu wa utawala wa kijeshi wa Nikopol ambao uko ng'ambo ya mto kutoka Enerhodar inayokaliwa ambapo mtambo huo unapatikana, vikosi vya Urusi vilichoma moto matairi ya gari na minara kwenye minara ya kupozea ili ionekane kama moto umezuka, yaani akiamini ya kwamba Urusi ilikuwa ikifanya vita vya kipropaganda kwa kuchoma matairi kwenye minara ili ionekane ya kwamba Ukraini wameshambulia eneo hilo. Labda huu ni uchochezi au jaribio la kuleta hofu katika makazi kwenye benki ya kulia ya hifadhi ya zamani, alisema. Zelensky pia alisema Urusi ilikuwa ikitumia mtambo huo kuilaghai Ukraini na kucheza na hofu ya nchi za magharibi na kuongeza kuwa nchi za magharibi hazitakubali jambo hilo. Labda huu ni uchochezi au jaribio la kuleta hofu katika makazi kwenye benki ya kulia ya hifadhi ya zamani, alisema. Zelensky pia alisema Urusi ilikuwa ikitumia mtambo huo kulaghai Ukraini na kucheza na hofu ya nchi za magharibi kuongezeka. Usiku wa kuamkia Jumapili, ndege isiyo na rubani ya Urusi ilifanya shambulio la kombora huko Kiev na kuua watu wawili akiwemo mvulana wa miaka 4. Urusi ilishambulia Ukraine kwa makombora manne ya ballistic na ndege ambazo hazina rubani 57 za Shahedi. Jeshi la anga la Ukraine lilisema walinzi wa anga waliangusha ndege 53 ambazo hazina rubani.
Miili ya mwanaume mwenye umri wa miaka 35 na mwanaume mwingine ambaye ni mdogo ilipatikana chini ya vifusi baada ya vipande vya makombora kuanguka kwenye eneo la makazi katika wilaya ya Brovary ya Kyiv, kulingana na huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine. Watu wengine watatu katika wilaya hiyo walijeruhiwa katika shambulio hilo. Ilikuwa ni mara ya pili kwa mwezi huu kwa Kyiv kulengwa, alisema Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev. Popko alisema makombora ya masafa marefu hayakufika katika mji mkuu, lakini vitongoji hivyo vilichukua mkondo huo, huku ndege ambazo hazina rubani zilikuwa zikilenga mji mkuu zikitunguliwa. Huko Urusi, gavana wa mkoa wa Kursk alisema kuwa kombora la Kiukraini lilidunguliwa na walinzi wa anga wa Urusi ambalo lilianguka kwenye jengo la makazi na kujeruhi watu 15. Wizara ya Ulinzi wa Urusi ilisema kuwa ndege ambazo hazina rubani 35 zilidunguliwa usiku kucha katika maeneo ya Kursk pamoja na maeneo mengine. Ukraini haijatoa maoni yoyote kuhusu mashambulizi ya ndege ambazo hazina rubani siku ya Jumapili ndani ya Urusi, lakini anakuja wakati Ukraini imeongeza kasi ya mashambulizi kama hayo ya ndege ambazo hazina rubani ambazo kwa kiasi kikubwa zinalenga miundombinu ya kijeshi na maghala ya mafuta katika wiki za hivi karibuni. Belarus inasema inatuma vikosi kwenye mpaka wake. Wakati huo huo, Belarus ilisema kuwa inatuma wanajeshi zaidi kwenye mpaka wake na Ukraine siku ya Jumamosi, ikisema ndege ambazo hazina rubani za Ukraine zilikiuka anga yake kama sehemu ya uvamizi wa kijeshi wa Kiev katika eneo la Kursk la Urusi. Kiongozi wa kimabavu Alexander Lukashenko alisema vikosi vya ulinzi vya anga vya Belarus viliharibu maelfu ya shabaha zilizokuwa zikiruka kutoka Ukraine kwenye eneo la Mogilevu ambalo linapakana na Urusi siku ya Ijumaa jioni. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilikiuka sheria zote za maadili na kukiuka anga ya Jamhuri ya Belarus kwa upande wa mashariki karibu sana na sisi katika wilaya nyingineyo, Lukashenko alisema katika mkutano huko Minsk Jumamosi. Waziri wa ulinzi wa Belarusi Viktor alisema serikali inachukulia ukiukaji wa anga yake kama uchochezi na iko tayari kuchukua hatua za kulipiza kisasi. Mengi zaidi enda zidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa ni maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.